Kwa nini Mola Subhanahu wa Ta'ala atuwekee mwezi ambayo kwamba milango yote ya moto anafunga, mashaitani yote Mola Subhanahu wa Ta'ala anayafunga? Kwa sababu gani? Na hii ichukue uelewe, Allah Subhanahu wa Ta'ala kabla hajakuumba alikupenda. Kabla Mola hajakuumba alikupenda. Yaani wewe jua Mola yuwakupenda, na baada ya kukuumba akakupenda na ataendelea kukupenda, labda ukatae wewe mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yeye alipotaka kukuumba aliwakusanya malaika. Katika viumbe vilikata tumbo alikuwa ni malaika, walikuwa hataki kabisa. Inni ja'ilun fil ardi khalifa, wataka kuleta khalifa ambaye kwamba fisadi, amwaga damu, ana chuki, fatan, malaika. Mungu akasema inni a'lamu ma la ta'lamun, mimi najua nyinyi malaika vitu ambavyo kwamba mjui. Huyo huyo kiumbe atakuja kufanya ibada, atawapita daraja malaika nyote. Tizama Mtume alayhi salatu wassalam alipoenda Mi'raj, amepita Sidratul Muntaha, anakutana na mtu ambaye kwamba maghibin fi nur, anaogelea katika mwangaza, yuko peke yake. Anauliza huyu ni mtume? Anajibiwa la. Anauliza huyu ni nabii? Anajibiwa la, bali akaambiwa huyu ni mtu katika wafasi wako, ulimi wake ulikuwa umetota, haukauki katika kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bimaana wewe umependwa zamani, jua wewe Mola yuwakupenda, Mola anakutaka. Sasa yeye katika kukutaka Allah Subhanahu wa Ta'ala akakuwekea nyakati mbalimbali, nyakati ambazo kwamba utakuwa daima unamkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika ahadi uliyochukua wewe kwa Allah, ulimwambia Mola sitokushirikisha, ulimwambia Mola nitakuabudu wewe peke yako, ulimwambia Mola utajitolea kwa kila kitu. Na Mungu akatuambia msije mkaja siku ya Kiyama mkasema mlikuwa mmeghafilika, na akatuwekea asbab zisije zikatupelekea tukasahau kabisa, tukawekewa nyakati bora. Ikitoka Rajab twapewa Shaaban, ndani ya Shaaban kuna nisfi laili min Shaaban, baada ya hapo tuna Ramadhan, baada ya Ramadhan tuna Shawwal, baada ya Shawwal tuna Dhulqaada, baada ya Dhulqaada tuna Dhulhijja. Utatizama ni miezi tumewekewa ni nyakati bora ili tu tuwe karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bali nyakati yetu bora kwa ummati Muhammad ni mwezi wa Ramadhan. Ni lazima ujipange, ni lazima ujitolee, ni lazima umuoneshe Allah Subhanahu wa Ta'ala na mimi pia nakupenda kama unavyonipenda Mola wangu.